Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha nikiwa na afya njema kabisa. Sina mengi na mambo machache sana ya kuzungumza. Hakika ukimcha Mungu, Mungu atakufunza. Sina shaka na jambo hilo, na ndiyo maana nazungumza haya maneno machache sana. Taifa letu ilienea taarifa kuwa T.R.Msigwa ana uwezo mzuri wa kumwondoa mtu kwenye positive kumweka kwenye negative. Na watu wengi sana nimewasaidia, waliokuwa ndani ya Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania. Lakini kuna baadhi ya watu mstari ule wa positive ulikuwa uko wiki, na nimekuwa nikiwashauri nini wafanye ili ule mstari uweze kuondoka. Kuna baadhi ya watu umeondoka, kuna baadhi ya watu hawajaondoka. Lakini nafarijika zaidi wale watu ambao mstari haujaondoka wanaonifuata uso kwa macho. Mmojawapo ndo huyu natuma kipimo chake kwenye namba zangu zote za simu. Bwana mkubwa huyu kutokana na nature ya kazi yake huwa ananijia bila taarifa, kwa sababu nafahamu mimi nimelelewa na wataalamu wa vita, nimekaa na wataalamu wa vita, mmoja akiwepo Brigadier Rupogo, mmoja akiwepo Kanali Ndovi. Kanali Ndovi ndo aliunda JKT. Kanali Ndovi ndo alikuwa na kazi kubwa sana aliopewa na Mwalimu ya kulifanya jeshi liwe na nidhamu. Hii nidhamu ya jeshi ni Kanali Ndovi. Kama wapo wengine, lakini mkuu alikuwa Kanali Ndovi. Alikuwa mtu wangu wa karibu sana na mimi, na alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, akinipa pesa ya kila aina ninayotaka, unipa pesa na gari. Na hata waliomzika Mwalimu alikuwa ni mtu wa bega la kushoto, ndo alimbeba Mwalimu Nyerere wakati wanamzika na kuhakikisha wanamstiri Mwalimu. Yeye ndo alikuwa mtu wa ratiba hiyo na mipango hiyo. Sikutaka kuyasema hayo, nasema kwa kumkumbuka kutokana na neno aliloniambia. Akaniambia, wewe ni mpiganaji mwenzetu, hata kama hauko jeshini, hakika utashinda. Ndio ninachokiona leo. Lakini kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana mkubwa huyu mstari wake ulikuwa wiki sana, na uondoki wiki zaidi ya miezi 6 uko wiki. Katika kuendelea yeye kunisumbua, kunifata bila taarifa, lengo tutafute ule mstari utaondokaje. Hakuchoka, nimpongeze sana. Nimpongeze sana jamaa huyu wa Tanga anayefanya kazi Tanga. Katika kuitizama ile damu yake nikagundua kuna madini yanayofanya damu ile ikwame, ni mafuta, lakini nitayataja wakati wa uzinduzi. Nilimwambia hebu kaa nje. Nikamwita mfanyakazi mwenzetu ambao tunafanya naye kazi, Birukia, nikamwambia tumtengenezee dawa huyu. Nikachukua shubiri duani, lichukue hili shubiri duani, Kariakoo inauzwa shilingi 3000 ya Kitanzania, wala sio pesa nyingi sana. Hata kama maisha magumu huwezi kukosa shilingi 3000 hata kuwazima. Nikamwambia, nikachukua gramu moja nikaiweka kwenye 4A5. Mheshimiwa Rukia akaipika vizuri kwa uadilifu, akanywa mwenzetu huyu. Baada ya kunywa tukapima, ule mstari ukashuka sana. Nikamwambia hichi ndio ninachokiamini. Nenda Kariakoo kanunue shubiri duani. Akaenda Kariakoo, mnapajua vituko vyake. Akarudi tena, Msigwa nipe yako. Nikachukua yangu nikampa kidogo. Leo kanitumia kipimo hichi, nami nakutumia kwa dhamira njema, na lengo la kutumia ni nukta moja tu. Ukiwa mstari wako uko wiki na ni damu yako ina mafuta, usihangaiki kwa wewe ni positive. Chukua shubiri duani, weka kwenye 4A5, chemsha, kunywa, utapata kipimo kama huyu. Huyu alisema maneno moja, namkumbusha leo. Aliniambia, Msigwa, mimi nikiwa negative nitaokoka. Ahadi si kitu kizuri. Naomba tekeleza ahadi yako ya kuokoka kwa mujibu wa imani yako. Hata rafiki yangu mmoja yuko Kahama kule Shinyanga, ananiambia T.R.Msigwa nitafanya ABC, na jana nikamkumbusha, mimi nasaidia watu, sipendi mtu kuniahidi.
So nafanya kwa nia safi sana kuhakikisha binadamu wenzangu nafsi zao zinakuwa na furaha. Kwa natuma ujumbe huu kwa nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, kama damu yako ina mafuta, shubiri duani shilingi 3,000. Usihangaiki na kula karanga, usihangaiki na neno positive kwenye kichwa chako. Kuwa huru, sherekea maisha yako, fanya mambo mengine, usiwe mtumwa wa karanga wala usiwe mtumwa wa T.R.Msigwa. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, wale wenye kipato cha chini, wakati wenu ni mwezi huu. Baada ya mwezi huu tuna mambo mengi ya kufanya, na sisi hatuombi watu. Tuna kazi kubwa tunataka kufanya, lakini kipato chetu sio rafiki. Hatutembezi bakuli kwa watu. Bakuli letu tunamtegemea Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu ili atusaidie. Kwa hiyo ile Msigwa hivi, Msigwa hivi, Msigwa hivi, hata hao tunaomba tunaonea haya. Binti mmoja nilikuwa naongea naye jana, rafiki yangu, lakini wakati mwingine unamuonea haya kwa sababu ni rafiki yangu, natumia ule urafiki kumueleza ile taarifa ambayo si jambo zuri. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, kuwa kila tunalolifanya linafarijika. Dada yangu wa Sweden amefurahi na ndugu zangu wengine wanafurahi, ambao kwa kweli wengine hawajaniona uso kwa macho, wananiona kupitia vyombo na mitandao. Kwa hiyo taarifa hii nitaituma kwenye namba zote za simu. Najua kuna wanaochukia, lakini hakuna jinsi. Wewe ukiona umpendi Msigwa au kubaliani na Msigwa, block namba yako. Si taarifa zetu tusikutumie. Ndo njia nzuri zaidi. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia haya, niwatakie Ramadhanul Karim.